السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika semina ya kwanza inayozungumzia masala ambayo yanayofungamana na ibada adhim, ibada ya hija. Sisi sote tunaelewa kwamba hija ni moja ya nguzo za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kushuhudilia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Lakini nguzo ya pili, iqami sala, kusimamisha swala tano, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tumeumaliza masiku sio mengi sana iliyopita. Lakini nguzo ya tano ni hijjul bait man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo wa kufika huko. Ama hija ni lazima kuelewa kwamba hija ni nini. Kuna hija katika mambo ya kilugha na kisharia. Hija inapozungumziwa katika lugha ni alqasdu, yani kukusudia. Kwa hiyo unaposema kwamba huyu ana hiji katika lugha ya Kiarabu, ina maana kwamba ni alqasdu, kukusudia. Lakini katika sharia ni taabudillah, kumwabudu Allah tabaraka wa taala biadai almanasiki ala ma jaa bihi sunna, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kuitekeleza manasikul hajj, ibada ya hija, ala ma jaat bihi sunna, kwa yale yaliyokuja katika sunna, yani mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kuizungumzia hija bila kumzungumzia aliyeifundisha hiyo hija ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yeye mwenyewe akisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Tukitaka kuielewa hija ambayo iliyo sahihi kabisa, basi tunatakiwa tuichukue kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye mtume ndiyo kudwa, kigezo kwetu sisi, na Allah tabaraka wa taala amemweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya macho yetu, kisha akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi ummati Muhammad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema. Mkitaka kuiga basi muigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hili jambo ni ibada na ni moja ya nguzo za Uislamu. Kwa hiyo lazima tuliangalie kwa mizani ya sunna, katika mizani ya mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndani yake tutapata baraka na tutapata yale malipo ambayo yaliyotajwa katika shariatu alislamia. Kwa hiyo wataabud lillahi azza wa jalla biqasdi Makka fi waqtin mahdud liadai manasiki alhajj. Tunapozungumzia ibada ya hija ni kukusudia kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kuikusudia Makka, watu waelekee huko Makka katika wakati ambao uliowekwa, wakati maalum. Alhajju ashhurun ma'lumat. Allah tabaraka wa taala anasema hija ina miezi maalum, nasi tupo katika ashhurul hajj, katika miezi ya hija. Sio kila wakati mtu anaweza akaenda hija, isipokuwa mtu anaweza akaenda umra wakati wowote, ila hija ni katika wakati maalumu ambao uliowekewa katika sheria. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tafsiri za kisheria katika kutekeleza ibada hiyo ya hija. Lakini tafsiri nyingine ni qasdu baitillahi alharami, kukusudia hija ni kukusudia kwenda kuizuru nyumba ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa tukufu, liadai ibadatun makhsus fi zamanin makhsus bikaifiyatin muayyanatin, kwa ajili ya kutekeleza ibada maalumu tena katika wakati maalumu na katika namna maalumu iliyopangiliwa. Kwa maana hiyo tutapata faida kabla ya kwenda huko kuelewa ni mambo gani ambayo yanayotakikana.